Na mtazamaji, hivi sasa katika taifa hili la Kenya siasa zinaendelea kuzidi kushika moto. Kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amollo Odinga, yeye pamoja na mrengo mzima wa Azimio la Umoja unaendelea kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenyakwanza kwa ujumla. Huku habari za hivi punde ni ya kwamba katibu wa baraza la mawaziri aliyehudumu chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kuachiliwa huru na DCI. Hii ni baada ya DCI kuweka wazi ya kwamba hawajaweza kupata ushahidi wa kutosha wa kumweka Mheshimiwa Fred Matiang'i kuendelea na uchunguzi huo. Ila kabla ni kujuza zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Asante. Na mtazamaji, kulingana na wakili maarufu Otiende Amollo ambaye ameweza kusimama na Mheshimiwa Fred Matiang'i kuanzia tukio la hapo awali ambalo liliweza kujiri kutokana na yeye kuweka madai ya kuwa kuvamiwa katika boma lake. Leo hii wakili huyu ameweza kuweka wazi ya kwamba ni hatua nzuri ambayo imeweza kutekelezwa na sekta ya DPP, na ameweza kuomba sekta nyingine ziweze kufuatilia kama alivyotekeleza DPP, hasa wakati huu ambapo taifa hili limeweza kuwa na mirengo miwili, mrengo wa Azimio la Umoja na mrengo wa Kenyakwanza. Ameweza kuomba ya kwamba sekta zingine ziweze kufuata nyayo hizo ili waweze kuepuka ghasia ambazo huenda zikatokea tarehe 23 ambayo Mheshimiwa Raila Amollo Odinga ameweza kuomba Wakenya waweze kujitokeza kwa idadi kubwa ili waweze kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto madarakani. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hilo la Mheshimiwa Fred Matiang'i kuachiwa huru? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.